Simba tumeingia mkataba na Jayrutty, hatujaingia mkataba na Diadora. Ukienda ukaskani jezi ya Simba haisomi Jayrutty, inasoma Diadora. Tafsiri yake nini? Sisi tunamtangaza Diadora bila sisi kujua. Hiyo haitoshi. Pili, tumeenda kumweka logo yake kwenye jezi. Ni logo ambayo naweza kukupa mfano mdogo tu. Yanga kumweka hapa haya, wamekula bilioni 3.3. Sisi tunaenda kumvaa huyu Diadora hapa. Ametulipa bei gani? Sisi tumeingia mkataba na Jayrutty, sio Diadora.
Na yeye anatengeneza jezi.
Sasa ngoja nikupe mfano. Sheria Ngowi alikuwa atengenezi jezi za Yanga.
Alikuwa na design.
Alikuwa designer na anatengeneza, yeye ndo mtengenezaji wa jezi, si ndio?
Yani designer.
Yeye ndo kwa mtengenezaji bana scope, zilikuwa zikitoka na kuja yeye ndo kama design, so yeye ndo mtengenezaji. GSM alichukua tena kutengeneza yule designer, si ndio? Kwa nini yule nani Sheria Ngowi alikuwa hakai kwenye jezi ya Yanga?
Yanga ina mkataba na Sheria Ngowi.
Sio, unanielewa? Akili mtu wangu. Nisikize nikwambie, kitendo cha kwenda kumweka Diadora, kuweka logo yake hapa, tunamtangazia bure, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wanaanza kumfuatilia Diadora. Diadora Bongo alikuwa hajulikani. Watu kibao wanaanza kumfuatilia Diadora, Diadora, Diadora ni nani? Ndio lengo haya matangazo kukaa hapa. Tunalipwa shingapi na Diadora? Diadora tunamweka hapa, amelipa shingapi?
Je, kama ndo unachanga na Jayrutty humo humo?
Sisi hatujaingia mkataba scope, sikilize. Hatujaingia mkataba na Diadora. Hii ni jezi ya klabu. Tumeingia mkataba na Jayrutty. Inakuwaje Diadora akae kwenye jezi zetu? Tunapoteza pesa nyingi sana kumtangaza mtu bure. Yaani hapo tunafanya kazi ya kujitolea. Usawa huu, timu inaukata, timu inahitaji hela. Kwa nini tumvae Diadora? Ni kampuni ya nje.
South Africa huko
South Africa yachezaji jezi za watu wa Ulaya huko. Kwa nini tunamvaa? Atutengenezea jezi bure? Watuambie kwamba Diadora amejitolea kutengeneza jezi bure, nyie mtamvaa, kwa sababu tangazo tunalifanya. Kwa kweli kitendo cha Diadora kukaa kwenye jezi ya mnyama chama langu hili sijapenda, na ninataka maelezo. Kama ni bure tumbandue. Kama tunamvaa Diadora bure, mashabiki wa Simba tuungane tukamtoe kwenye jezi ya tufaya. Tuwezi kumtangazia biashara bure. Yaani jezi ya Simba ukiskani inakuja Diadora.
ndio anatengeneza.
Mbona jezi ya Yanga ukiskani inakuja Young Africans, inakuja GSM? Jezi ya Yanga ukiskani inakuja GSM na Yanga. Kwa nini jezi ya Simba ukiskani anakuja Diadora? Sisi tumeingia mkataba na Diadora. Blaza, wasioni sisi hatuna akili, sio mashabiki wote wa Simba ni wajinga. Tupo sisi tulioenda darasani kidogo. Mimi kinachonisaidia nakaa karibu na mashabiki wa Yanga, wananifungua baadhi ya vitu. Kwanza nimshukuru sana DJ Kuda.